Tegemeeni kuiona Fountain Gate ikiwa kwenye mbio za ubingwa kama tutakamilika, kwa sababu hapa tuko pungufu, tumecheza mpira huu na timu ambazo nyinyi mnaziita ma title contenders. Sisi tukikamilika mtatuitaje? Si mtatuita mabingwa kabisa.
Mtakamilika lini Mbuzi? Kwa sababu ni msimu wa tatu
Pili mfululizo.
Sasa nyinyi mnachanganya.
hamkamilikagi tu.
Unajua msimu uliopita issue ilikuwa ni vibali, tunakubali, lakini msimu huu issue ni system. Na jana, not jana, juzi tumepokea barua kutoka FIFA kwamba bwana, nyinyi bani yenu imekwisha, mpo tayari, good to go kuingiza wachezaji kwenye timu yenu, kwa maana wale ambao hawakuwepo msimu uliopita. Tarajieni kuona mechi inayokuja dhidi ya Mtibwa mkakiona kikosi chetu kamili kwenye huo mchezo. Tarajieni kuona mechi zingine ambazo ziko mbele mkaiona Fountain Gate ambayo itakuwa inacheza kibingwa. Ile zombie style ambayo leo tumeionyesha kidogo tu dhidi ya Simba na tumemng'ang'ania hapa. Jamani, namba zinaonyesha sisi tumepiga mashuti mengi golini ambayo yamelenga lango kuliko wao Simba. Rudiani clip.
Lakini hayakuwa magoli.
Sawa. Kupiga tu magoli
Mbuzi, sio tu hivyo, mnaonekana sana kwenye raundi ya kwanza ya msimu mkikaa katika nafasi nzuri, lakini raundi ya pili kuna nafasi zenu pale mmezihifadhi,
sasa Ailini, mimi nakuhakikishia msimu huu sio top 5, top 3, yani 1, 2 mpaka 3.
utakuwa top 5.
Jamani, jamani,
Fountain hao.
Hii timu hii
jamani, kama leo tumecheza hivi watu wana panado mifukoni, tumeonyesha mpira mkubwa kama huu.
kuna Azam ina Florent Ibenge,
Tumecheza watu wana panado mifukoni, tumecheza mpira mkubwa kama huu. Jamani, wakipona tukiwa na wachezaji wetu ambao wamekamilika.
Mbuzi, kinachowapa hofu mashabiki ni kwamba msimu uliopita katika duru ya kwanza mlianza vizuri na mlifanikiwa kushika nafasi tano za juu, lakini duru ya pili mkamaliza vibaya, lakini pia msimu huu mmeanza vibaya. Mashabiki wanaona ni kama mnaendelea mlipoishia, ubaya ubaya,
Msimu uliopita tulipoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili tukashinda, mechi ya tatu tukashinda, ya nne tukatoka sare, ya tano tukashinda.
lakini hadi kwenda nusu mlikuwa vizuri.
ndio maana nikasema mna nafasi zenu huwa mnaziandaa.
Sawa. Sasa utofauti ni kwamba mbona tumepoteza hizi mechi mbili za mwanzo? Basi tarajieni kuona tukishinda mechi 10 mfululizo.
Kinachofuata Isa.
Chukueni maneno yangu, tunzeni na hizi risiti. Nasema hivyo kwa sababu najua ni aina gani ya timu ambayo tuko nayo.
Mbuzi, kwa mnavyojiona hivi, namna mnavyojiona kikosi cha leo, performance na nafasi mlojipa wenyewe kwenye top 3, nadhani mnamshusha nani pale? Kuna Yanga, kuna Simba, kuna Singida
Hawatajichagua wenyewe kwa sababu kuna timu nyinyi mnazisema sema sana. Lakini hiyo timu moja, hiyo timu imeshindwa hapo kufurukuta na sisi ambao ni wagonjwa. Kwa sasa watajichekecha.
Lakini umewafunga
ambao ni Simba hiyo.
Hasa tatu, wao walisema atatufunga 8 9.
Hichi kiburi mnakitoa. Jana tulifanya mahojiano na Moses William, amefungwa hivyo hivyo tatu nafikiri.
tatu.
Moze mtoe kwenye kundi kwa sababu Moze timu yake imekamilika, wote wamekula, wameshiba, hakuna aliyecheza akiona panado.
Wewe
Hamkula leo.
Kwa sababu Moze mimi nikikutana naye nampiga hata 5.
Isa.
Pamba Jiji hiyo.
Pamba Jiji, Moze nikikutana naye nampiga hata 6.
Hebu Isa tuorodheshe timu ambazo ukikutana nazo kwa Fountain hii iliyokamilika haitoboi.
Mnapata ushindi.
Kwanza tuna kisasi na Simba, hicho tumekiweka wazi. Na uzuri, bahati mbaya wao wameanzia Dar es Salaam.
Ah, mnakwenda nyumbani.
Mechi inayofuata wanakuja nyumbani na wanajua sisi tukiwaga nyumbani.
Mabati kwa raha.
Alafu Simba alitufunga nje ndani, I mean Yanga alitufunga nje ndani msimu uliopita. Hizi ni miongoni mwa timu ambazo sisi kila siku tunalala kwa Kalomanzila kuhakikisha tunatengeneza laana mapema. Tuwapige nje au tuwapige nje.
Yanga hawa
Na uzuri mechi yetu ya kwanza
Kocha wao umemuona lakini?
watajijua wenyewe, lakini tuseme tuna kisasi nao, tena ni kikubwa mno. Jana si wamekoswa na Pamba hapa. Hii Pamba hii ya unga unga.
wameshinda tatu kwenye kukosa kosa. Kama nyie leo mlivyo
Kwa ule sasa sisi unajua sasa usitufananishe sisi na Pamba. Sisi tumecheza tukiwa na wagonjwa mama, wagonjwa watano.
Kwa tutajie hizo timu sasa ambazo dhidi ya Fountain hazitoboi.
Yanga tuna kisasi naye, yani alama 6 tunazitaka kwenye mgongo wake.
Kwa Yanga.
Singida ya Masanza walitufunga nje ndani msimu uliopita, tuna kisasi nao. Lakini kuna miembe yetu, kuna miembe yetu ya uwani.
mnaipigia.
KMC ya ligi chukuchuku nje ndani ya uhakika. Alafu tuna Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ya Moses Mpunga. Msimu huu tunachukua kwao na tunachukua kwetu.